Shalom, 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 shalom. Waweza kuniita mjoli wa Kristo au Pastor Fred Kimiti. Ni mtumishi ambaye nimepakwa mafuta kwa ajili yako wewe unayenisikiliza, unayenitazama. Natokea huduma ya RSM, Rod and Staff Ministry duniani. Kwa hiyo tupo Afrika na nchi nyingi za dunia, lakini nimebobea hapa nchini Tanzania. Siku ya leo nakuletea subject au naweza nikasema neno fupi sana lakini zuri litakalokusaidia. Kanuni 5 za kusababisha mtu kupokea baraka na mafanikio kutoka kwa Mungu. Kanuni 5 zitakazosababisha upokee baraka na mafanikio kutoka kwa Mungu. Hizo kanuni 5 nitazitaja, na ndani ya kanuni 5 hizo nitakuambia ni nini kinafanyika, ufanye nini ili uweze kutoka katika maisha ya kukata tamaa, utoke katika maisha ya kutokujielewa, utoke katika maisha ya kuhangaika hangaika. Mungu anapokuwa amemchagua mtu, anapokuwa amekuchagua kutoka katika kiuno cha babako, hata hujatungwa mimba, tayari wewe kwenye kitabu cha mafanikio, kitabu cha uzima, kitabu cha kila kitu ambacho ni kile Mungu alikitengeneza tangu mwanzo, tangu kuumbwa kwa dunia, wewe utazaliwa utakuwa na kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho wewe ulikuwa haukijui. Kwanza kabisa, kanuni namba 1 ambayo itamfanya mwanadamu, kanuni namba 1 ambayo itamfanya mwanadamu aweze kufikia malengo, aishi mapenzi ya Mungu hapa duniani. Andika hapo ulipo unanisikia, waweza, you can just note down. Wewe chukua, kama umekaa tu haujajielewa kinachosema kwamba Freddy leo Pastor Freddy ametuletea nini, naomba chukua daftari lako au kitu chochote au notepad au simu, anza kunoti. Nataka niende na muda, sina muda wa kutosha, kipindi ni cha muda mchache, lakini nataka kwa haya machache nitakayosema yaweze kukufikia vizuri. Kanuni namba 1, kanuni 5. Nimesema title inaitwa kanuni 5 za kusababisha mtu kupokea, zitakazosababisha wewe kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Yale yaliyojificha ndani ya nafsi. Kuna yule giant anaishi ndani yako ambaye wewe humjui. Kuna kitu fulani kipo ndani yako ambacho mimi nitakizungumzia kwa mimi kama Pastor Fred. Hiki kitu ni kitu gani kili ambacho nilifika kikawa kama kinanisuta, nasikia kuna kitu inabidi kitoke, nifanye kitu fulani. Mpaka leo nimekuwa mchungaji wa mataifa. Kwa hiyo nataka nikupe kanuni namba 1. Kanuni namba 1 ya kwanza kabisa ni wewe kutoa sadaka. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Luka 6:38 kinasema, wapeni watu vitu, toa vitu, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Yaani ni kama unavyokuwa unataka labda, nitaka niseme jambo fulani hivi ambalo sidhani kama lingeweza kuendana na wewe unavyowaza. Unapoenda kwenye sheli, unapofika sheli na gari lako, unaweka mafuta. Ukiweka mafuta, kile kipimo ambacho utageji yako itakavyo, mshale ule utakavyokuwa unapanda, na ndio kiwango cha safari yako. Gari unapokuwa unaendesha geji iko chini, unasema ngoja nipite sheli niweke fuel, ndo kiwango cha safari yako. Na ile safari itakapokuwa unaenda, yale mafuta geji itakapofika kiwango cha safari, lazima gari itazima. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Luka 6:38, wapeni watu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapeni watu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa, yani mtajaziwa. Hiyo ni kanuni namba 1 ambayo Mungu ametupa tufanye. Toweni, kwa sababu ngoja nikupe mfano mdogo.
Leo wewe umemzaa mtoto, umezaa mtoto, ni mwanao unampenda sana, unaweza kawa ni mtoto wa kiume au binti, umemzaa, unamlea. Jaribu tu. Au wewe mama ambaye unanisikiliza upo hapo, au baba wewe unanisikiliza, najua unaweza kuwa wewe ni baba wa familia, una watoto nyumbani. Jaribu tu mtoto wako mdogo yule, kwa kumpima imani yake, nenda ukanunue mandazi mawili au ndazi moja. Chukua ndazi, mandazi yale mpe mtoto, mpe kabisa, mwanangu chukua, afu mwambie mtoto naomba. Yaani ulishamnunulia alafu ukampa, kisha mwambie mtoto hayo mandazi nimekununulia kula. Baada ya sekunde chache mwambie naomba, uone reaction yake. Na hicho ndicho kiwango cha haya nayoyazungumzia hapa kwetu sisi wanadamu kwa Mungu wetu. Kuna watoto wengine unaweza ukaona akazira na kuzira, umemnunulia wewe kwa pesa zako mfukoni, ukampa ndazi au ukampa labda samosa au ukampa ice cream, ukamwambia baba naomba, mami naomba na mimi nionje. Afa, sitaki. Au mwingine akazira kabisa, mbona unaniomba? Au mwingine akakukatia kadogo akalamba tu pyu, akakwambia onja. Kwa Mungu na sisi ndivyo ilivyo. Kanuni za kuyatoa yale yaliyopo ndani ya nafsi, kile kitu ambacho umezaliwa nacho ambacho haukijui kilichopo ndani yako, lakini unasikia mimi nataka niwe mchungaji. Huwezi kuwa mchungaji tu kuamka asubuhi unanena kwa lugha raba baba baba ukasema nimekuwa mchungaji. No, kuna sacrifice, kuna kitu inabidi ukifanye. Yesu Kristo mwenyewe amekuja duniani, kuna kitu alifanya ndo watu wakamuelewa. Sadaka. Either wewe uwe dhabihu, uwe sadaka wewe mwenyewe, au uwe na uwezo wa kutoa, usiwe na mkono wa hivi.
The Spirit Show.